Naam, leo ikiwa ni Januari 22 mwaka wa 2019, naitwa Nasa Kingu. Baada ya muda mrefu kabisa nimerudi tena kukuletea habari zote kubwa ambazo zimeandikwa katika magazeti mbalimbali hapa nchini Tanzania. Nafahamu kwamba 2019 tumeiona salama, kwa nikutakie heri ya mwaka mpya, ingawa kidogo imechelewa, lakini nakukumbusha tena kwamba mwaka 2019 ndivyo hivyo tena, umeshaingia. Mikakati yako, mipango yako iendelee kama vile ulivyokuwa umeipanga pale mwanzoni kabisa mwaka huu 2019. Tuanze na gazeti la Nipashe ambapo kurasa mbele kabisa lina habari kuhusiana na CAG. Kama unafahamu, siku ya jana ilikuwa ni siku ya CAG. Wengi walikuwa wanazungumza kuhusiana na habari hiyo, na magazeti mengi nchini Tanzania ndio habari ambayo ameandika katika ukurasa wa mbele kabisa. Dakika 221 za CAG bungeni, ukurasa wa mbele kabisa hapa katika gazeti la Nipashe. Habari picha ikimuonyesha CAG akiwa anaingia bungeni na hapa akiwa katika kikao kile cha kuhojiwa katika bunge. Unaweza kusoma habari hiyo zaidi katika gazeti hili la Nipashe katika ukurasa mbele, ikiendelea katika kurasa za ndani. Zanzibar yapata msamaha bilioni 23 TANESCO kuhusiana na suala zima la VAT ambao wanapaswa kulipa pamoja na deni lililopita vile vile kufutwa, na sasa VAT ni sifuri kabisa. Matumizi yatakayokuwa yakitumika katika kisiwa hicho ndicho hicho kiasi ambacho kitakuwa kikilipwa kwa TANESCO. Upigaji wa kutisha chanjo mifugo, chanjo ya 20,000 mfugaji analipa milioni 1. Ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili gazeti hili la Nipashe. Katika habari za ndani katika gazeti la Nipashe kuna habari moja kuhusiana na matukio ya mauaji ya ulevi yapungua. Ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa pili. Adaiwa kuua mdogo wake kisa mgao kishika uchumba. Hii ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa tatu gazeti hili la Nipashe. Habari kutoka kule Mbeya kusikitisha, ambapo kijana mmoja alikwenda kumuua mdogo wake kutokana na kutaka mgao wa kishika uchumba cha dada yao. Ni habari ambayo unaweza kusoma kwa ndani hiyo kusikitisha katika ukurasa wa tatu gazeti hili la Nipashe. Katika ukurasa wa 4 wataka tozo uvunaji misitu zipunguzwe, ni habari nyingine ambayo ipo katika ukurasa wa 4. Lakini kuna habari nyingine ambayo ipo katika ukurasa wa 5 kuhusiana na msako wa NASA wahamiaji haramu kibao Dar es Salaam. Sasa unaweza kadhani kwamba habari hii inawagusa wahamiaji haramu tu wenyewe, lakini kama wewe ni Mtanzania na kwa njia moja au nyingine unakuja kukutwa kwamba umemtunza mhamiaji haramu, unatozwa faini kubwa sana shilingi milioni 20 au unakwenda jela miaka 20 au vyote kwa pamoja. Lakini vile vile kile kitu ambacho kimetumika kumsafirisha mhamiaji haramu au kumtunza mhamiaji haramu, kama ni nyumba au ni gari, basi idara ya uhamiaji imetoa mamlaka kwa mahakama kuitaifisha. Kwa hiyo lazima uwe mwangalifu sana. Kama wewe basi una nyumba unataka kupangisha, lazima uhakikishe kwamba hatua zote zinafuatwa vizuri. Wewe unamiliki guest house au hotel, wageni ambao wanafika katika eneo hilo vile vile, kama idara ya uhamiaji ikavamia hapo na kuona kwamba kuna njia moja au nyingine umewatunza wahamiaji haramu, basi utakuwa katika matatizo. Unaweza kusoma hiyo habari kubwa kabisa katika ukurasa wa 5 katika gazeti hili la Nipashe. Kwa habari zaidi za kitaifa na kimataifa na undani wa habari hizi ambazo tumeziangalia kwa sasa, hakikisha siku ya leo Januari 22 mwaka 2019 unajipatia gazeti lako la Nipashe. Tuangalie gazeti la Mwananchi, ambapo katika gazeti la Mwananchi lina habari katika ukurasa wa mbele kabisa, kesi za wanawake kuwapiga wanaume zao zaongezeka Lindi. Ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 3. Nini ambacho kinasababisha wanawake hawa kuanza kuwapiga waume zao? Hakikisha basi unasoma habari hiyo katika huu ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Mwananchi. Hapa kuna habari picha ikionyesha kichapo hicho cha mwanaume akiwa anakichukua kutoka kwa mke wake. Mwili wa kwama mochwari siku 7 kisha mvutano wa mke na ndugu wa marehemu. Ni habari ambayo ipo katika ukurasa huu wa 3. Lakini kuna habari nyingine, adaiwa kumchinja mwanae baada ya kusoma ujumbe wa mapenzi kwenye simu ya mumewe. Ni habari moja ya kusikitisha ambayo inatoka kule Mererani, ambapo kamanda wa polisi mkoa wa Manyara Augustine Senga akizungumza kwa simu jana alisema chanzo cha tukio hilo ni wivu wa mapenzi kati ya mwanamke huyo na mumewe. Unaweza ukasoma habari hiyo katika ukurasa wa 3 gazeti hili la Mwananchi. Katika gazeti la Mtanzania katika ukurasa wake wa mbele kabisa kuna habari kuhusiana na ma-RPC wakange mikononi mwa IGP. Ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 5, unaweza ukasoma habari hiyo kama unafahamu kuhusiana na mvutano ule ambao ulipewa deadline siku ya jana. Wagonjwa kufanyiwa upasuaji bila dawa ya usingizi, ni habari njema hiyo katika sekta ya afya vile katika nchi ya Tanzania, katika gazeti la Mtanzania. Katika gazeti la Uhuru bwana, katika ukurasa wa 7, DC apiga RC, huyu ni Regional Commissioner, mkuu wa mkoa, apiga marufuku uwindaji wa panya. Ni habari kutoka kule Rukwa. Wananchi mkoani Rukwa wanaoharibu misitu Wa kuichoma moto kwa ajili ya uwindaji wa panya wametakiwa kuacha kufanya hivyo, badala yake waanze kufuga kuku ili kuokoa mazingira. Unaweza kusoma habari hiyo zaidi katika ukurasa wa 7 katika gazeti hili la Uhuru. Basi hizo ndio habari kubwa ambazo zimeandikwa katika magazeti mbalimbali hapa nchini Tanzania. Tupate nafasi vile siku ya kesho ambapo nadhani tutaangalia magazeti zaidi na habari zaidi. Huu ni mwanzo tu katika mwaka huu wa 2019. Naitwa Nasa Kingu, unaweza kunifuata katika Instagram Nasa Kingu, lakini katika Facebook vile vile Nasa Kingu. Nikutakia siku njema na kila la heri katika mwaka huu wa 2019.